Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka musikie vile huyu Mluhya BUKUSU ana address Babu Owino. Nataka musikie ndio nimcorrect one by one.
Babu Owino, Babu Owino, Babu Owino, MP Embakasi East hapa Nairobi. Nimekuita mara ngapi? Juzi kwa mkutano ya Linda Mwananchi pale Trans Nzoia na Bungoma, kuna tabia ulifanya na si mzuri. In that rally, wakati watu walikuwa wanakuwa introduced na gavana Natembeya, tuliona ulikuwa unataka kuruka protocol, uaddress watu kwa namba yenye si yako. Wakati walijaribu kukupanga, ukarusha mikono, ukaenda pale ukakuwa unaongea ukishautia Sifuna.
Sasa wacha nikuulize mwanangu. Nimesema kuna protocol kwa Linda Uhuru Party. Protocol gani iko? Nani kiongozi? Nani deputy? Gani chama? Linda Wananchi bado ni vuguvugu. Linda Uhuru bado ni vuguvugu. Ijakuwa na protocol. Kama hiyo protocol iko, wewe unajua hiyo protocol kuliko Babu Owino. Wewe uliingia Linda Wananchi lini? Na Babu Owino aliingia lini? Wewe ni mtu wa kuingia. Babu Owino na Sifuna au ndo founders. So wewe watu kuingia wageni na founders, nani nafaa kuwe na mdomo? Nani nafaa kuwe na fujo? Wewe ni watu kugeni wa kukuja. Wewe ni wa kukuja. Wale ni founders. So watu wa kukuja wanataka kulecture founders. Wacha tusikie BUKUSU.
Let me tell you one thing, Babu Owino. For the first place, Sifuna don't need you. You are the one who needs Sifuna. Hiyo ni kitu
Good point, good point. Umesema clear. Sifuna don't need Babu Owino. Babu Owino needs Sifuna. Babu Owino umesikia? Na utasikia. Masapota Babu Owino utasikia? Na umesikia? Anasema hapa Sifuna don't need Babu Owino. Na Babu Owino needs Sifuna 100%. Kama uko right au uko right. So hii kiburi uko nayo Mluhya BUKUSU. Wakisii walikuwa nayo juu ya Matiang'i. Matiang'i yako wapi? Na kupea tu example hiyo moja tu. Hii kiburi uko nayo, majenzi walikuwa nayo juu ya Morara. Morara ako wapi? Na kupea example hii kiburi tu. Ukiangalia wale ambao wanauza huyu Sifuna wenu hapa kwa TikTok ni Wajaka. Babu Owino akitoka, Wajaka akitoka kwa hii Linda Uhuru chama. Hii chama hii Linda Uhuru sitakuwa tu ya Waluhya. Tutabaki na Paul Njoroge. Paul Njoroge ataleta kura gani kutoka Kikuyuni? Paul Njoroge ataleta kura gani kutoka Kikuyuni? Waluhya, Waluhya, the same same kiburi wa Kisii walifanya. Niliwaambia Kisii, kura ya Wajaluo kwa Nyanza ni muhimu sana kwa Kisii kuliko kura wa Kikuyu. Hawakusikia. Sasa hii Matiang'i ako wapi? Na nyinyi pia narudia nikimwambia BUKUSU, kwa sababu wewe hujui chochote. Kama ungekuwa unapenda Sifuna, ungemchagua Sifuna wakati alisimama siku ya kwanza huko kwenyu. Hawakumchagua, akakuja kuchaguliwa Nairobi hapa. Waluhya, kura Wajaluo ni muhimu kwenyu sana kuliko kura ya Kikuyu. 100%.
Inafaa ujue na uelewe vizuri sana. Saizi mahali tumefika, Sifuna ndio kama baba yako, Sifuna ndio kiongozi wako. Kwa hivyo ukipangwa, pangika kijana.
So Sifuna akwe baba ya Babu. Sifuna ndio kiongozi ya Babu Owino according to we, kwa sababu amepata hii followers. Sifuna amefanya nini tuone? Nikiuliza Sifuna amefanya nini tuone, utaniuliza work of a senator ni nini? Work of a senator tunajua ni oversight. So hiyo oversight imetosha Sifuna kupea akuwe president. Hii ndio akili ya njugu uko nayo. Ndio maana hata Sifuna kuulizwa, je, wewe unataka president? Sifuna mwenyewe anasema, wacha niende niulize Uhuru na bibi yangu. Lakini nyinyi wafuasi wake kuulizwa hiyo swali, je, Sifuna anataka president? Unajibu yes direct. So who is who?
George Natembeya wakati anapanga watu, remember George Natembeya is a governor and you are just a mere MP. Kwa hivyo George
Vitu ambavyo Owino amefanya na wakompea na huyu George Natembeya wenyu ni kama mbingu na ardhi.
George Natembeya hakuna kitu anafanya. George Natembeya kazi yake ni kupea nyinyi unga. George Natembeya kazi yake ni kuuzia nyinyi uji. Huyu George Natembeya, si nyinyi ndio ulikuwa unasema yeye ndio kingpin? Si ulikuja na moto, George Natembeya ndio kusema George Natembeya sasa yeye amefika wapi? Hizi ndio akili ya njugu uko nayo. Ubukusu kazi yenu kusumbua tu watu. Na hakuna mahali unaenda. Hii kiburi yenyu Bukusu hakuna mahali unaenda nayo.
Natembeya ako juu yako, si ati mambo ati ya regional, ati na ukabila, ati na nini. George Natembeya ni governor, wewe ni MP number one. Number two, George Natembeya alikuwa kwa nyumbani kwake, home ground yake Trans Nzoia. So yeye ndiye alikuwa kama host, Babu Owino. Elewa hiyo, yeye ndiye alikuwa host.
Hapo umesema kweli, hapo hakuna mtu napinga. Yeye ni kama host. Hapo tuendelee.
Huwezi enda ukakaribisha host. Haiendangi hivyo baba. You are knowledgeable but wisdom ndio inapungua kidogo. Mr. Paul Ongili. Another thing, ilisemekana vizuri ya kwamba magavana wanaintroduciwa wakuje kwa maseneta wakina Osotsi, alafu sasa ndio ifike sasa ni kwa ma MP. Very simple protocol. Lakini
Sasa wewe unajua hiyo protocol kuliko Babu Owino. Au ni hizo protocol umejitengenezea hapa kwa TikTok kama Bukusu?
kwa sababu naona kuna wale Wajaluo wenye wengine they are not reasoning, wanaambia Babu Owino sijui ati come back to ODM. Let me tell you, my friend Luos, we don't need Babu Owino. Babu Owino need us. Luhya has numbers.
So Babu Owino need you. You don't need Babu Owino. And you want president. So Paul Njoroge ataleta kura ya Mount Kenya. Oh, unatokea unangojea Gachagua. Oh, unangojea Gen Z. Before nimalize, wacha nikumbushe. Ilikuwa ni mtu ako hapa anaitwa Morara. Alienda wapi? Ilikuwa mtu hapa yuko hapa anaitwa Mutata. Alienda wapi? Kulikuwa na mtu anaitwa Matiang'i. Alienda wapi? Tulikuwa na mtu ya Sifuna. Nini? Mtu ya Kalonzo. Kalonzo alienda wapi? Think twice. Popular ya social media si president.
We are now are united. Listen, let me show you very simple card, my Luo brothers.
So unatuambia Luhya United kwa sababu gani? Kwenda Trans Nzoia na Bungoma. Waluhya wata united na juu ya Bukusu. Nyinyi Waluhya uko 18 tribes. Una united aje? Kwa rally moja una united. Au una united kwa sababu kusema sisi ndio Sifuna? Hiyo ndio kitu inawaunganisha. Waluhya uko long way to go. Bukusu uko long way to go.
I don't have anything against you guys. Mimi nawapenda sana, hata kwa biashara yangu tunafanya na nyinyi sana. They are my workmates. But shida yenu inakuanga kitu moja, hamtakangi kuambiwa na hamtakangi kupangwa. Hiyo impatient yenye Raila aliona kwa Babu Owino. That's why he never endorsed Babu Owino for any ODM party seat. Lakini he chose Sifuna mwenye si Mjaluo. I thank Raila kwa sababu hakuwa na akili ya Ujaluo. Na
Sasa una address Babu Owino, unaongeza Wajaluo. Sasa Bukusu, wacha sasa tuingize Bukusu. Bukusu, nyinyi ambao uko na akili ya Bukusu, umefika wapi na hii akili yenu? Nyinyi uko na akili ya Bukusu, kwa nini hujaunganisha Waluhya kwa hiyo mwaka yote? Nyinyi uko na akili ya Bukusu, tunataka kuona hii Sifuna yenyu unaweka president. Nyinyi uko na akili ya Bukusu, Sifuna aliulizwa, je, unataka president au hutaki? Alijibu aje?
Kwa sababu ako na damu ya Uluhya ndani yake. Lakini nyinyi Wajaluo, Babu Owino anapangwa, anaonyeshwa protocol, badala mmuite, muadvise, mwambie baba, taratibu na uheshimu wakubwa wako, kama tu vile Sifuna alinyenyekea chini ya Raila mpaka kifo chake. Mnamwambia ati rudi sijui ODM. ODM ni chama kweli saa hii? ODM for now it is a family, it is a family whatever, what family party.
Sasa Obukusu anaongea juu ya ODM ya nini? Trans Nzoia anaongea juu ya ODM ya nini? Wale ambao wanafaa waongee ODM ambao tunaweza sikiza ni Kakamega, Vihiga na Busia. Bungoma ulisaidia ODM nini? Unajua hata ODM. Trans Nzoia unajua ODM. Sijui unajua tu Weta. Nyinyi si unajua Weta? Ongea juu ya Weta. Watu Weta umewafanyia. Chama ya Weta umefanyia nini? Ford Kenya umefanyia nini? Ndio maana nasemanga nyani haoni matako yake nyeusi, ya mwenzake ndio anaonanga nyeusi.
ODM saizi hata kupata Saizi ODM haiwezi toa hata senator hapa Nairobi. ODM haiwezi toa governor hapa Nairobi. And listen, let me tell you one thing, Luo people. Mkisema
Wacha nikuambie kitu, Bukusu kutoka Bungoma au kutoka Tanzania. Wewe ndio mtu ya mwisho unafaa usiongee. Wewe ndio mtu ya mwisho unafaa usiongee hata watu wa ODM. Kwa sababu gani? Ni nini Bukusu wamesaidia na ODM? Na Bukusu wamesaidia ODM na nini? Sisi tumechagua hiyo Sifuna yenyu. Sisi tumepea Sifuna yenyu chao na ni Bukusu. Na kutoka Bungoma hakuna kiti yoyote ODM imeshawahi pata huko tangu Raila ako hai. Trans Nzoia pia ni the same. Sasa una dress ODM kaa nani? Nyani haoni matako kweli. Nyani haoni matako kweli.
Ati Sifuna nani, Babu Owino arudi ODM ati asimame governor ashinde kiti hapa Nairobi. You guys are lying to him. Listen, DCP wametoa candidate wao anaitwa Gakuya, James Gakuya kwa governor. Na mnajua kuna namba mzuri sana ya Wakikuyu hapa Nairobi, wengi sana. Sasa sikiza, Babu Owino pia utasimama unataka governor, tuseme na hiyo ODM. Waluhya saizi hawayuko ODM, Wakisii hawayuko ODM, watu wa Mombasa hawayuko ODM. So si
Wewe jiongee kama Bukusu. Bungoma people hawako kwa ODM. Bukusu people hawako kwa ODM. Bungoma na Tanzania hawako ODM. Unaniget? Wewe ongea kama wewe. Wacha kuongea kama kitu unajua hapa. Wewe ni wakukuja kwa hii kitu.
Je, Babu Owino unahitaji kura za Waluhya sana ndio ukuwe gavana Nairobi. Wajaluo hawana kura hapa Nairobi, wasikudanganye. Wameshika Siaya, wameshika Bondo, wameshika Kisumu. Wajaluo hawana kura hapa Nairobi hata moja. Wameishi huku
Mimi nauliza swali. Kwanza hebu malizia kwanza.
ndio wengi wanauza samaki huku, lakini wacha nikwambie, they are not, wengine si registered voters, hawana hata kadi.
Wacha nikuulize swali. Kwa sababu unaongea na hasira, so wacha nikueleza. Hebu name hapa Nairobi pale Waluhya wanakaa. Pale Waluhya wanakaa wengi, name hapa Nairobi. Hebu name them. Pale Waluhya wanakaa hapa Nairobi. Name them. Alafu name pale Wajaluo wanakaa hapa Nairobi. Name them. Ukompare na kina nani wako wengi hapa Nairobi. Hii kelele unapiganga kila siku. Name them, tueleze na kina nani wako wengi hapa Nairobi. Sisi tunauza samaki huko Kisumu. Nyinyi unauza kuku wapi? Wewe unauza kumbairi wapi? Nyani haoni matako bwana. Sasa to point imeisha na hasira.
So usidanganywe, watakupigia mdomo kuja ODM but hawana kura. Hapa Nairobi Wajaluo kupigia kura haitafika hata milioni 1 baba. It will not get even 1 million, haitafika. Let me tell
Waluhya wako na kura hapa ya kufika 1 million Nairobi. Waluhya wako na kura. Ende waangalie register voters. Wale wamechukua kura ni wangapi? Wabukusu ni wengi kwa Waluhya 100%, lakini wa kuchukua kura hao ndio number last. Kakamega inawashinda kuchukua kura. Wanga people wamechukua kura kuliko Wabukusu people. Na Wabukusu people ni watu wa wengi sana na hawana kura. Wewe ongea juu ya jamii yako. Nyinyi hauna kura kabisa. Enda angalia register voters. Compare ya Wajaluo na Waluhya. Na Waluhya tumeweka nyinyi 18 tribes. Sisi afadhali tuko one tribe tu. Nyinyi uko 18 tribes. Uko Bukusu, uko Wanga, uko Munyoro, uko tribe nyingi hata siwezi sema. Abunyoro sijui uko nyingi sana.
you for free. So unahitaji Waluhya sana. Nyenyekea kwa Linda Mwananchi babu. You are a very good leader. You have the potential and capabilities. Your problem is impatience na kiburi na hasira.
Nyinyi unasema Babu Owino need your kura to be governor Nairobi. Yes, 100%. Je, nyinyi hutaki kura ya Babu Owino kukuwa president of Kenya kwa sababu nyinyi mnataka president, nyinyi mnataka president. Ndio maana uko na kiburi. Kura ya Waluhya na Kikuyu utawaweka president.
Kwanza unajua track record yako babu ni mbaya. Na unajua DCP wakisema wanasimamisha Gakuya na babu tuoneshe kiburi hivyo mapema, we shall choose to support DCP candidate James Gakuya. Kwa sababu hata babu uko na scandal. Using'ang'ane na Sifuna. Sifuna hajaipiga mtu risasi, hajaiua. Sawa. Wewe kuna ule mjaluo wenu anajiita nani? Anajiita huyo mjaluo wenu wa Mama Lucy anajiita, who is this? Gaucho.
Akakuwa na address jana akiwa anasema uligongea Raila meza na Raila
Hakuna hata vitu vinaongea. Una mix vitu hapa. Wewe unatuambia Sifuna hana uchafu yoyote. Sisi tu basi mwambie maendeleo Sifuna amefanya. Nyinyi unaambia Sifuna hana chafu yoyote. Ndiyo, Sifuna hana chafu yoyote. Babu Owino alipiga mtu risasi lakini hakumuua. Hawa watu wote wamefanya na Babu Owino na mdress bila wamefanya naye kazi. Hujasikia hiyo Gagucha kidress Sifuna bila anasema Sifuna ni mtu pia ako na kiburi na ni mtu mchoyo sana. Haya, kitu kipile wewe unaangalia Babu Owino. Hakuna mtu Babu Owino aliua, alipiga risasi ukweli. Ule jamaa ameenda paralyze ni ukweli, lakini hajaua. Wewe Bungoma sahii, Didmus Barasa, si anasimama gavana, si aliua watu mbele ya watu. Nyinyi Wabukusu people, si ulimtetea kama mtu wenyu. Sahii wewe hiyo on kweli nyanya haoni matako.
Akaita vijana wake akawaambia umemgongea meza. Sifuna hana hiyo track record. Babu Owino umeshoot mtu, hiyo track record Sifuna hana. Babu Owino wakati kwa parliament when Uhuru was the president alipigana mangumi na Jaguar ule msanii mwenye alikuwa nini mwenye alikuwa MP by that time, walipigana mangumi. So Babu Owino hana kasifa kazuri sana.
Hata nani? Hata Sifuna alipigana na Simba na alipigana na Robert Alai kama hujui kwa rally mpaka Raila ameita Robert Alai, Robert Alai, walikuwa wanapigana na nani? Na Sifuna. Sifuna pia ni mtu wa fujo kama hujui, ende uangalie. Usikuwe tu mama saa ingine. Saa ingine weko baba ndani, sawa?
Hata sahii kama tuna hype tunasema sisi ndio babu. Babu, acha nikwambie, tunakupenda tu, yani tu mapenzi tu ya Mungu, lakini tukisema tupate tabia zako si nzuri, hauna sifa nzuri vile ya kuwa kiongozi, na hizi mahasira zako itabidi upunguze. Juu hatuta
Sasa wewe unaona baba hana sifa vizuri, hana tabia nzuri kwa kiongozi. Wewe uko na tabia mzuri na sifa nzuri kwa kiongozi, kwanza kubehave kama mama. Siwe kila siku unaingilia Wajaluo hapa. Ukifungua life Wajaluo this, Wajaluo this. Kama sasa hii una dress Babu Owino, unaongeza Wajaluo. Kwa nini dress Babu Owino peke yake? Hata hii video nimetoa kwa sababu una dress Wajaluo, unaongea juu ya Wajaluo badala ya kuongea juu Babu Owino peke yake. Siongee juu ya Babu Owino. Si mtu mwakosea ni Babu Owino. Mbona unaongeza Wajaluo hapo kwa dressing? Sasa wewe na Babu Owino nani ako na tabia nzuri? Nani ako na mama?
kuruhusu, na kama utaendelea na hizi tabia, sisi kama wanalinda mwananchi tutakutoa na uende kama ni ODM au uende utengeneze chama yako yenye inahitaji watu vichwa ngumu na viburi. Kiongozi ni mtu mnyenyekevu, mtu mpole. Sasa ukiwa hivi na hasira na
Wewe una gani? Wewe una gani Sifuna hana kiburi? Wewe una gani Sifuna ni mpole? Hujui Sifuna bwana, wewe unamuona kwa TV. Wewe unaona kwa TV akifanywa interview. Uliza wale wamekaa na Sifuna. Uliza wale wametembea na Sifuna. Uliza watu wanafanya biashara. Ndio ujue Sifuna kuna kiburi ana kiburi. Wacha kimbelembele. Uliingia siasa juzi. Rudi usiage mahindi ulikuwa unasiaga.
tukikupatia kama ni kiti ya uongozi, kama ni urais, si utaua watu, utamaliza wewe juu ya hasira? Si utapiga watu marisasi ndio uanze kuwa compensate, kuonesha how good you are? We are not happy with your behavior, bro. You either change or quit Linda Mwananchi, and if you don't quit we shall flush you out.
Sisi pia tuko furaha na wewe vile una dress wajaka hapa. Unyamaze au tutakunyamaza. Kutakuwa na tutaku keep quiet. Kama wewe hutaki kunyamaza tutakunyamazisha hapa. Kwa sababu wewe pia hatupendi behavior yako. Sasa wewe ni nani utishe Babu Owino? Na utaanza kuombaomba mia hapa kwa watu. Wewe ni nani utishe Babu Owino? Na utafungua WhatsApp hapa ya kuombaomba watu. Wewe ni nani utishe Babu Owino? Na utaingia box ya watu kuombaomba hapa. Wewe hata ni mtu wa kwenda rally unaomba fare ya kwenda rally ya wanasiasa. Na unataka kutisha Babu Owino.
Huko hatutaki. Tuliwaambia kitu moja, Waluhya ni watu wenye tunapenda amani na utulivu. Sisi Waluhya na Wakikuyu ni watu wenye tuko na utaratibu, tunapenda upole na tunapenda amani. Lakini sasa Babu Owino anataka kutuonesha hati protocol kitu gani? Pe niongee. Hey, kuna mpangilio baba. This is not how you can run the government, national government when you are given. Na ndio maana
So Waluhya wako na imani na Kikuyu. So Kikuyu gani iko Linda Wananchi? Paul Njoroge. Njoroge ndio Kikuyu. Oh, Kikuyu unasema ni ule ambao hatuoni kwa picha ambao ni Uhuru. Kikuyu gani iko kwa Linda Wananchi? Ambao wanaweza leta vote kutoka kwa Kikuyu. Ninemie Kikuyu ambao iko kwa Linda Wananchi ambao wanaweza leta vote kutoka Kikuyuni. Name is one.
Sifuna ako juu yako. Ndio maana unaona Raila, roho ya Raila ilikuja kwa Sifuna, si wewe. Saizi Sifuna ndio kiongozi.
Na Wajaluo mkitaka kuleta ile division ya kusema ya kwamba mnataka chukueni Babu. Mimi nawaulizanga Wajaluo, mna kura ngapi? Mnajua kura zenyu si hata nusu za kura za Waluhya. So mna threat na nini? Sasa hizi in fact hata Sifuna ndiye anatengenezea Babu jina. Si Babu anaundia Sifuna jina. Hey, come on, tuambiane ukweli. Sifuna ndiye anadandia kwa mgongo ya Babu. Nini, Babu ndiye anadandia kwa mgongo ya Sifuna saa hii. Kwani kabla Sifuna aanze Linda Mwananchi, Babu alikuwa anakimbiza rallies? Alikuwa na rally
Nikuulize, nyinyi uko na kura gani? Sasa hivi Sifuna ameovertake Babu, lakini Sifuna ataanguka haraka. Kwa sababu gani? Hajui anataka nini. Na watu mnatafuta wanataka president, na Sifuna hataki president. Lazima aende ulize Uhuru ndio akuja waambie watu. Sifuna atakula akule chini, ngoja uone.
gani, ya chama gani, ya party gani, ama slogan gani? Babu si alikuwa tu anajulikana hapa Nairobi peke yake. Babu kwa sababu Embakasi na hapa Nairobi akitaka governor. Alikuwa kwani ana run rallies. Sasa Sifuna
Kwani Sifuna alikuwa anajulikana wapi? Sifuna pia alikuwa anajulikana na Nairobi hapa tu. Ni kitu gani nimepea Sifuna fame? Kitu gani nimepea Sifuna fame? Sikuimba imba na jina la Raila hapa ndio nimepea Sifuna fame. Na kujifanya natetea 10 point agenda ambao ninyi mlikataa. Si ndio kitu imepea Sifuna fame? Si kitu imepea Sifuna fame ni kupinga Ruto. Si hiyo tu kitu. Kwani kuna kitu kingine imepea Sifuna fame? Si kuimba tu one time. Kwani Sifuna iko na nini ajulikana? Nani najua Sifuna? Kama si kuimba one time.
amekuja na run rallies, ameshikanisha wakina Osotsi, amesapotiwa sasa na wazee wakina Orengo, ameanza kumsupport, ameanza ati nyie Sifuna toka. Si atoke. Nani anamtaka? Atulie, tumpange. Yeye ndiye anatuhitaji, hatumuhitaji. And if you think he's so important, chukueni yeye. Muone kama Linda Mwananchi iendelee. Linda Mwananchi is gaining mass followers each and every day. Atoke, areplace you immediately with someone better than him. Mnyenyekevu, mpole, mready kusikiza. Babu, usituletee kichwa hata wewe. Na ukiendelea na hii tabia, hata mimi nilikuwa niko nasema Babu for sababu governor. Tunaona kura zetu tukipatia mtu mwingine mwenye ako na tabia mzuri. You are
So peni mtu mwingine mle ambao iko na tabia mzuri. Hakuna pale Linda Mwananchi naenda kwa sababu Linda Mwananchi ni Uhuru. Uhuru ndio anatumika pale. Na hata pesa ambao watu na kampeni na pale. Natoka tu kwa Uhuru na jamaa moja ule mjaka ule mmoja tu hapa. Hakuna pale Linda Mwananchi pale naenda. Take it to the bank. Hii ni moto ya karatasi na bado tunawaimbia.
You are knowledgeable but you are not wise. Na nyinyi Wajaluo wenye mna advise huyu Babu. Listen, let me tell you one thing. You guys, I told you the other time that you Luos are very learned and knowledgeable. But when it comes to wisdom, you guys are running too fast. 560 kilometers per hour. Wisdom cannot even catch you. Slow down.
So nyinyi ndiko na wisdom. Jamaa yenye akiulizwa kwa social media, boss, wewe unataka president, ajui. Anazunguka nchi ya nzima anataka nini? Kama kuna wisdom. Pay bill ametoa ya nini kama hataki president? Anazunguka Kenya mzima kama hataki president. Anazungukia nini? Running mate anazungukia Kenya mzima. Alafu unasema uko na wisdom. Nyinyi uko na wisdom. Nyinyi uko na wisdom. Wewe uko na wisdom. Wewe Obukusu uko na wisdom.
Let the wisdom now flow in your heads so that you can talk something reasonable. You can be people of sound mind and good humanity in you. Uongozi haipelekwi na hasira na kiburi na makasiriko na kurusha mikono mbele ya kamera kwa wananchi. Babu anaonyesha kiburi na ni Uluyani Bungoma. Eh? Wewe mtu wa disrespect, huwezi disrespect. Hiyo ni kudisrespect Sifuna na hicho tunatembea. Na ukijaribu kuguza hao, acha nikwambie, tutakutoa siaka. Hautaamini macho yako. Wali
Hizo vitisho ya mende wacheni nayo. Hizo ni vitisho ya mende ya TikTok hapa. Uko na nini ambao unaweza tisha nao mtu? Na unaomba fare ya kuenda rally zao. Wewe ndio mtu akuomba fare ya kuenda rally yao.
Let's stay united, eh? Hawa watu mnawajua vizuri. Tukaeni kama tumeshikana, tutashikana na wenzetu makuzo wetu wa Kikuyu, wale wapole na wenye wanapenda amani kama sisi, na tutatoa uongozi Kenya hii. Yeah. Sina
So wale watasikizana round wanashikana na Kikuyu. Wacha tungoje tuone pale nyinyi utafika.
anything against Luo, but you guys, you need to style up. Mko na tabia mbaya. Baada ya kuambia kijana wenu anyenyekee kwa mkubwa wake, vile sisi tulikuwa tumetrain wakina Sifuna na wakina Osotsi wananyenyekea chini ya Raila, mnamwambia ati
Hakuna Bukusu yoyote alikuwa ananyenyekea mbele Raila. Bukusu gani? Si nyinyi mnanyenyekea chini ya Weta. Waache kudanganya watu. Nyinyi mnanyenyekea chini ya Weta. Wale ambao wanafaa address Wajaluo ni Bungoma people. Nini? Kakamega people. Busia people. Vihiga people.
Lakini Trans Nzoia and Bungoma huwezi trust Wajaluo. You are useless kwa ODM, you are useless kwa Raila, you are takataka kwa Wajaluo.
Atoke. So akuja aturushie mikono, aruke protocol vile imepangwa, akuja ajiongelesha, achukue, yani mic ni kwake. Yeye ndio mwenye party. Atengeneze party yake na hiyo kiburi yake na achukue makuruku. Vichwa ngumu kama nyinyi aweke huko. Kwa hiyo tunataka utaratibu, upole, mpango na kufuata. Hata kama angeongea wa mwisho, the thing is, hiyo ingepunguza umaarufu wake ama nguvu zake ama speech yake, bado angesikizwa juu kila mtu alipewa time akaongea. Kwani alikuwa amekuwa mkubwa kuliko Senator Osotsi? Alikuwa amekuwa mkubwa kuliko George Natembeya mwenye ni governor na ni kwake? Alikuwa ameshakuwa mkubwa kuliko Sifuna mwenye party Linda Mwananchi? Ai bwana, bwana, tuheshimiane nani.
Wabukusu hakuna kitu yote mnaweza tisha. Hauna kura unatisha nani? Wabukusu wangapi iko Nairobi? Wabukusu wangapi iko Nairobi? Wabukusu wangapi iko Nairobi?
Eh, mnatuitanga mashemeji lakini hao mashemeji wenyu hawapendi kukanyagwa na mkiwakanyaga kitawaramba. Eh. Bantus forever.
Sikia message yao, sikia, angalia comment sasa. Angalia comment, tunamalizia na comment, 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 comment 310, comment 310. Anajibiwa hapa, anapewa maneno hapa. Anapewa maneno. Anapewa maneno. Anapewa maneno. Wajaluo wakitoka kwa hiyo Linda Wananchi, hakuna kitu Linda Wananchi hapo. Wakikuyu ngapi kwa Linda Wananchi? Unategemea watu wa TikTok. Unategemea wanawake wana print maseto wanasema sisi ndio Sifuna. Hao watu wa TikTok ndio wanatetemea kwao. Hakuna kitu hapa. Wajaka akitoka, Babu Owino akitoka kwa Linda Wananchi, hakuna Linda Wananchi. Orengo akitoka. Narembo nani ule Mjaluo huyo mwingine. Omondi akitoka hakuna kitu. Kwani wale wangapi iko kwa Linda Mwananchi? Nyani haoni matako kweli.